Masanja Television.
Sasa nimekutana na bro hapa ambaye yeye amejiongeza kukuletea simulizi ya Biblia ama masimulizi yaliyopo ndani ya kitabu cha Biblia Takatifu live kwenye simu yako ama kwenye access yoyote ambayo unatumia ambayo ina support internet kusikia masimulizi haya. Unaweza ukawa una muda wa kusoma Biblia, lakini muda wa kusikiliza unaweza ukawa nao. Mimi nakufahamu vizuri sana, labda kwa mara ya kwanza mtazamaji wa Masanja TV natamani ya kufahamu mimi napiga story na nani.
Kweli kabisa. Mimi naitwa MC Joe. Ni MC Joe jina langu la usanii, lakini jina ambalo nimepewa na wazazi wangu bila mimi mwenyewe kuchagua, naitwa Joasi Steven Balilonda.
Okay.
Yes.
Bwana Joas, yeah, mi nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu niliona project ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, niliona kazi ambayo unafanya, nikaona ni kitu kikubwa sana. Kama kuna watu wanachukua time yao kukaa chini na kusikiliza masimulizi ya vitu ambavyo vilitokea hapo zamani na vitu vingine ni vya kufikirika tu, sio vya kweli. Je, kuna nafasi kubwa ya kuwepo kwa watu ambao wanaweza kutusimulia simulizi ambazo zimetokea kweli, na wewe umekifanya hicho kitu ambacho unakifanya hivi sasa na Watanzania wataenda kukipokea na kukifuatilia kwa umakini zaidi. Idea ilitoka wapi?
Ya, cha kwanza kabisa mimi nilipata nafasi ya kusoma katika chuo cha Biblia, na baada ya kusoma chuo cha Biblia, kwa sababu sikutaka kwenda kusimulia kitu nisichokifahamu. Kwa hiyo ni vizuri nimepata elimu ya Biblia, nilipata diploma ya huduma. Baada ya kumaliza nikaenda kusoma tena kwa miaka mingine na kupata diploma ya uongozi. Kwa hiyo kile ninachokisimulia ni kutoka katika neno la Mungu kweli na ninakifahamu. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo elimu, na niliamua moja kwa moja nianze kufundisha, na nilianza kufundisha katika chuo cha ualimu Kisanga kule Tegeta. Nilifundisha kwa muda kidogo, na baada ya hapo nikawa niko bize na huduma yangu ya utafiti wa makabila Tanzania. Kwa hiyo nikashindwa kuendelea katika kile chuo, lakini kile kipindi kilipendwa sana. Watu walipenda kusikiliza simulizi, watu mbalimbali, dini mbalimbali bila kujali. Lakini baadaye ikabidi niseme, kwa nini sasa nisifanye hiki kitu kiwafikie Watanzania wote na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niliamua kuingia sasa kujisajili kwenye mtandao wa YouTube na Instagram ili niweze kuwafikia watu wengi zaidi. Yes.
Ni stori zako ama simulizi ambazo unasimulia zimelenga nini, ama ni simulizi za aina zipi?
Okay, sawa sawa. Na kweli kabisa Evans, naweza kutolea mfano wa kitabu. Ili uweze kuelewa kitabu lazima uanze mwanzo wa kitabu. Lakini ili sasa upate maswali, na ukitaka kuchukua kitabu ukafungua kurasa za mwishoni, utaelewa lengo la kile kitabu? Huwezi kuelewa kwa sababu utakutana na majina, kwa mfano sio Evans. Evans anazungumziwa kama nani? Huwezi kuelewa kwa sababu umeanzia mwishoni. Ila ukianza mwanzo utaelewa vizuri mwishoni. Kwa hiyo mimi niliona umuhimu wa kuanza mwanzo kabisa, kabla ya Mungu hajaumba ulimwengu. Tabia za Mungu ni zipi? Kwanza watu waelewe neno la Mungu ni linawezaje kuaminika, liliandikwaje na vitu kama hivyo. Tayari nimefanya usimulizi. Lakini pia nakuja tabia za Mungu. Mimi na wewe tuna tabia zetu, lakini pia Mungu ana tabia zake. Kwa hiyo mtu akitaka kujua anakuja sasa kuangalia simulizi point. Lakini pia kuja uumbaji, anguko la mwanadamu, dhambi kuingia, vizazi na vizazi, kuendelea mpaka wakati wa Nuhu, kuendelea mpaka Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kuendelea mpaka kufika kwa Yesu mwenyewe, mpaka Ufunuo. Yaani kwa hiyo tunaanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Yes.
Najua kila kitu unachokifanya lazima kiwe na target. Target yako ni nini hasa?
Yeah. Kubwa kabisa kama ambavyo tumesema hapo awali, kuna watu wengi ambao hawaelewi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu wanapofundisha, anaweza kufundisha labda Yakobo, manake ni vile vile anafungua katikati ya Biblia, Ufunuo mwishoni mwa Biblia na kuelezea kile kipande, lakini wewe ni ngumu kuelewa kama hujawahi kusikia Biblia yote, kusikia kufuatilia mpaka mwanzo, ni ngumu kuelewa huku kwenye mwanzo kuna nini, kwenye vitabu vya Torati kuna nini. Kwa hiyo mimi nataka nianzie kule, na watu wakienda sambamba na mimi tutaenda moja kwa moja mpaka kufika huko kwenye Ufunuo. Kwa hiyo target yangu kubwa ilikuwa ni watu waelewe kwamba hata hivi vitabu ambavyo viko Mwanzo kuendelea Kutoka nini vina ujumbe pia wa neno la Mungu, vyote ni sawa, ili watu waelewe na waweze kumuelewa Mungu vizuri.
Mtu ambaye anatazama sasa hivi anatamani kusikiliza japo kidogo tu, tuonjeshe yanakuwaje kuwaje. Kuna mtu anaweka idea yake kichwani kwamba Anasimulia kwa mtindo upi? Unaweza kutuonyesha kidogo ili tupate ladha ya kile ambacho kinafanyika.
Sawa sawa, basi nitawaonyesha kidogo, na leo nitawasimulia simulizi moja ambayo inatoka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, na hapa tunaona habari za vijukuu vya Nuhu. Unajua ilipotokea gharika nini, Mungu alisaidia familia ya Nuhu kuokoka katika ile gharika kwa sababu walimpendeza Mungu, na Mungu aliona wachague wale kuendeleza kizazi, na aliwapa ahadi kwamba wazae wakaongezeke waweze kuijaza dunia. Lakini sasa katika kuwapa hiyo ahadi, wale watoto walipoendelea kuzaana na nini, ndipo kiliibuka tena kizazi kingine ambao ni wajukuu wa Nuhu ambao hawakumtii Mungu. Mungu aliwaambia mzae mkaongezeke mkaijaze dunia. Lakini kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye aliinuka, alikuwa na kiburi, alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod yeye alikuwa kiongozi na aliamua kuwaongoza wale watu wa Babylon. Aliwaambia, bwana, mimi kuanzia leo nitakuwa kiongozi wenu, kwa hiyo nisikilizeni mimi. Kwa hiyo sasa aliwaongoza wale watu kwenda, na walipotembea, walipofika sehemu wakaona sehemu nzuri sana. Wakasema hakika hii ni sehemu nzuri. Ni hivyo ambavyo iko kama sisi kwa mfano binadamu wa leo. Leo hii ukichagua ukaishi Masaki au ukaishi kule kijijini huko labda polini, utachagua wapi? Utachagua Masaki, kuna bahari, mji mzuri, pamepangilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale na wao walivyotembea wakaona sehemu nzuri, tambalale, iko vizuri kabisa, kila kitu kinakubali, wakasema bora wajenge mji pale, waweze kuishi pale muda wote, lakini pia wajenge mnara mrefu ambao utafika mpaka juu kabisa. Na pia pointi yao kubwa ilikuwa nini? Walisema ili tujipatie sifa duniani kote, vizazi na vizazi, tujipatie sifa. Yaani kwa hiyo walitaka kupata sifa. Lakini kumbuka mpango wa Mungu ilikuwa wao waende wakajaze dunia yote, sio wabaki pale pale walipo. Mungu alitaka watawanyike, lakini wao hawakutaka kumfuata Mungu, walitaka kujenga mji pale tofauti na Mungu alivyoagiza. Lakini walipoanza kujenga ilikuwaje? Basi kwa sababu walikuwa wanaongea lugha moja, hatujui ilikuwa lugha gani, labda ilikuwa Kichaga, labda kilikuwa Kiebrania, labda kilikuwa Kichina, hatujui. Lakini walikuwa wakiongea na lugha moja na walikuwa na umoja katika kujenga mji na ule mnara mrefu kabisa, walitaka ufike juu kabisa. Na katika ule umoja waliokuwa nao walianza ujenzi na nini, na Nimrod alikuwa kiongozi, akiongoza, wakajenga mnara. Lakini kitu kilichokuja kutokea, Mungu aliona wanachokifanya. Biblia inasema katika Mwanzo, ukisoma kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, Mungu akasema, tazama hawa watu hiki wanachokifanya. Sasa hatutawazuilia kufanya wanachokifanya, ila tu nitachafua lugha. Yaani alisema sitawazuia kuambia sasa nyie acheni mara moja nitapiga radi labda acheni. Alisema sitawazuilia hiki wanachokifanya, ila tu nitachafua lugha. Sasa ilikuwaje? Mungu akaamua kuchafua lugha. Sasa kumbuka walikuwa wanajenga wanatumia lugha moja kwa umoja na vitu kama hivi, lakini lugha imechafuliwa. Imagine hapa tuko mimi na wewe wawili, sasa tunaongea Kiswahili na tunaelewana, lakini Mungu akichafua lugha, manake wewe ukaanza kuongea Kichina, mimi Kiswahili, kuna maelewano tena hapo? Kwa hiyo sasa wale ikashindwa kujenga. Sasa angalia ugumu wa kazi ulivyokuwa. Labda kwa mfano injinia anasema wewe niletee tofali, huyu analeta andazi. Niletee nyundo, huyu analeta mtoto. Kuna kazi tena itaendelea? Kwa hiyo kazi haiwezi kuendelea. Kwa hiyo sasa lugha ilichafuka, watu wakawa wanaongea lugha tofauti na yani kazi ikashindwa kuendelea. Kwa hiyo Mungu hakuwazuia, automatically wenyewe wakaona hii kazi haiwezi kuendelea bwana. Kama mimi naagiza niletewe chepeo, naletewa unga, manake kazi inaenda vipi? Haiendi. Kwa hiyo sasa ikawa kazi imeshindwa kufanyika, ndipo ambapo wale watu sasa wakaanza kusikilizana. Mimi nikiongea mambo vipi, huyu anajibu poa, manake tunaelewana. Wakashikana wale wanaoelewana wakaenda sasa sehemu nyingine, na hao wanaoelewana lugha hii wakaenda, so wakasambaa. Vile vile mpango wa Mungu haukuvurugwa, kama alivyowaambia msambae kote duniani, basi wakawa wamesambaa wote, wakaenda sehemu tofauti tofauti na wakatii agizo la Mungu kwa sababu tu lugha ilichafuliwa. Kwa hiyo unaona ni habari hizo ambazo Nimrodi aliweza kumkosea, lakini hawakufanikiwa kwa sababu hawakumtii Mungu na Mungu alichafua lugha. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa kifupi. Yes.
Mimi nilikuwa natamani kuendelea kusikiliza kipi ambacho kinafuatia. Nafikiri na wewe pia ulikuwa unatamani hivyo, lakini kitu kimoja tu ambacho mimi nakupa kama habari njema, simulizi zote hizi zipo tayari, zimeandaliwa kwa ajili yako wewe ambaye ni mpenzi wa kufuatilia neno la Mungu. Changamoto ziko wapi katika kuandaa simulizi kama hizo?
Ya, changamoto kubwa ambayo ipo kwa kweli kwa sasa, changamoto si kubwa, lakini changamoto kubwa ambayo ipo inahitaji muda. Inahitaji muda usome neno la Mungu sana, uelewe, na ukishasoma na kuelewa ndio uwe tayari kwenda kusimulia. Kwa hiyo inahitaji muda zaidi, na ukiangalia kama kijana nina mambo mengi ambayo nayafanya, kwa hiyo nahitaji kutenga muda vizuri pamoja na Mungu na mimi kusoma neno na kumwomba Mungu anisaidie katika kufikisha ujumbe kwa watu wake, kwa sababu hii ni elimu ya Mungu na lazima uifanye kwa nidhamu zote.
Sawa.
Yes.
Mimi nafikiri una nafasi kubwa sana ya kuizungumzia injili ambayo ipo sasa hivi na huduma ya makanisa ambayo inakuwa kwa kasi sana especially hapa Tanzania. Nafikiri nafasi hiyo unayo kwa sababu ya uzoefu wako wa kulisoma neno. Unaona wapi injili ya neno la Mungu hapa nchini Tanzania?
Of course, Injili kwanza tuelewe Injili ni nini? Injili ni neno la Mungu, ni Yesu Kristo mwenyewe ahubiriwe. Hiyo ndio Injili. Yaani watu wamfahamu Yesu Kristo. Na yeye ametupa agizo kuu kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo agizo kuu alilotupa ni kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo manake wachungaji, watumishi wa Mungu mbalimbali wanafanya hivyo, wanahubiri Injili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama wanahubiri Injili na kutii lile agizo la Yesu Kristo, basi hiyo ndio Injili na ndio lengo hasa la Mungu kutuweka katika dunia hii, kuwasaidia watu kuelewa ukweli wa neno lake.
Sasa nikupe fursa yako wewe kutambua simulizi zetu tunazipata wapi. Wanazipata wapi simulizi hizi?
Ya, ni kweli kabisa. Simulizi hizi utaweza kuzipata katika channel ya YouTube. Unaweza ukaingia YouTube ukasearch pale Simulizi Point. Ukisearch Simulizi Point ukasubscribe pale, utaweza kupata simulizi zetu. Kila ikitoka utakuwa unapata notification ili uweze kuangalia. Lakini pia kwenye Instagram unaweza ukasearch Simulizi Point, pia utatupata hapo. Na namba yangu mimi ni 0658 96 96 56. 0658 96 96 56. Yes.
Sawa, asante sana.
Masanja Television.